Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukiwa katika siku ya 18 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakumbushana hadithi ya Abdurrahman bin Abzi radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqra'u fil witri bisabihisma rabbikal a'la wa kul ya ayyuhal kafirun wa kul huwallahu ahad. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisoma katika kuswali swala ya witri, rakaa ya kwanza sabihisma rabbikal a'la, na rakaa ya pili kul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya tatu kul huwallahu ahad. Thumma yakulu idha sallam, kisha anasema pale anapopiga salamu, subhana malikil quddus, utakatifu ni wa Allah mfalme mwenye utukufu wa hali ya juu. Thalathan, mara tatu. Wayarfau sautahu bithalitha, na anainua sauti yake pale anapokuwa anasema maneno haya mara ya tatu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali witri rakaa tatu, na alikuwa ana sura maalumu alizoziweka. Rakaa ya kwanza sabihisma, rakaa ya pili kul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya tatu kul huwallahu ahad. Na anapomaliza anasema maneno haya, subhana malikil quddus, subhana malikil quddus, na mara ya tatu anainua sauti, subhana malikil quddus. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mimi na wewe tumuige katika kuyafanya hayo. Na kwa kuongezea, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha kuswali swala ya witri hata siku moja katika maisha yake, akiwa mjini au akiwa safarini. Kwa hivyo tujitahidi mimi na wewe kuhakikisha kwamba hatuachi kuswali swala ya witri, na tutaiswali namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameswali na kutuelekeza. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika kuyafanya ya kheri na atujulishe yale yote ambayo hatuyajui. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.